Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, idara inayosimamia masuala ya elimu, Gerald Mweli amewaondoa hofu wazazi na walezi juu ya usalama wa watoto wao wanaotarajia kufanya mitihani yao ya kidato cha sita mwishoni mwa mwezi Juni mwaka huu. Mweli ametoa rai hiyo baada ya kuhitimisha ziara yake katika shule za sekondari zenye kidato cha tano na sita katika halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani, lengo ikiwa ni kuona maandalizi ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha sita wanaotarajiwa kumaliza mitihani yao. Akihitimisha ziara yake baada ya kujionea na kujiridhisha na maandalizi katika shule mbalimbali katika mkoa huo, Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa Serikali za Mitaa TAMISEMI amesema.
Tunakamilisha ziara yetu ya mikoa ya Mtwara na Lindi, na leo tumekamilisha mkoa wa Mtwara, ambao ziara ilikuwa na madhumuni makubwa manne. La kwanza lilikuwa la kuhakikisha shule zile ambazo zinafungua za kidato cha sita zilizopo katika halmashauri Mtwara zimekamilisha maandalizi kwa ajili ya kupokea watoto. Tumepita kwenye shule ya Mtwara ya wasichana, tumepita Mtwara ufundi, na zote nimeridhika sana na maandalizi yake. Katika zile shule zote tumeona kabisa kwani kama maandalizi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapa tulikuwa tunaangalia mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza tunaangalia ukamilishaji wa mada za ufundishaji kwa maana syllabus, na katika shule zote hizi tulizopita mada zilikuwa zimekamilika toka Januari mwaka huu 2020. Kwa upande wa taaluma tumeridhika kwamba wiki tatu zinawatosha wale watoto kwa ajili ya kufanya review. Na nimetaarifiwa hapa kati ya tarehe 3 mpaka 5 kutakuwa na mtihani watoto watakaporudi, kwa ajili kwanza kuwapima watoto hii likizo imewaathiri kiasi gani, na walimu kwa pamoja kuweka mikakati ya kukamilisha kufanya review kwa maana review ya kipindi hiki ya masomo na kujiandaa kwa mitihani hapo tarehe 29. Na hii niwaambie wazazi wawe na amani na wazazi walezi kwamba shule zote ziko tayari kupokea watoto, maandalizi yako tayari, na shule zote zimewekewa wataalamu wa afya kuhakikisha watoto wale watakuwa salama. Kwa hii ni taarifa kwa wazazi walezi wasio na wasiwasi kwamba watoto wao wako salama, na afya sisi ni kipaumbele chetu namba 1.
Mkuu wa mkoa huo Blasius Byakanwa anaupokea ugeni huo na kutoa ushauri kwa TAMISEMI.
Ziko shule huko chungu nzima huko zimekarabatiwa, lakini tusichokifahamu au tusichokiweka kwenye akili zetu ambacho watu kesho na kesho kutwa watakuja kutuuliza ni kwamba idadi ya watu inaongezeka, lakini maeneo hayataongezeka. Ukienda Mtwara Girls pale kabweni haka, kabweni kale, kabweni kale, kumbe unaweza kuwa na structure moja yenye bweni la kwenda juu ambayo inaweza ku accommodate watoto wengi, lakini imetumia eneo dogo. Lakini tukienda na kijengo hicho, idadi ya watoto ndio hiyo, kila siku inaongezeka. Na mkuu wa chuo pale, mkuu wa shule amefanya kitu kimoja kikubwa sana, ameamua kulifence hilo eneo. Ukienda kwenye maeneo mengine yameshakuwa na mgogoro. Kwa naongea na mkuu wa mkoa wa Tabora, nilisoma Tabora School mimi. Tabora School pale watu wamevamia. Anasema sasa mimi nitakachoamua kukifanya nitajenga ukuta tu bila kwanza kusumbua. Alafu baadaye nitapiga filimbi niseme unajua huko kwenye eneo la shule. Si unaona ukuta ulipo ukuta kwa maana ya uvamizi. Kwa hiyo tukiwa na hiyo consideration ya kufikiria kwamba maeneo yaongezeke, lazima tuje na matumizi mazuri ya ardhi hiyo, kuja na majengo yanayoweza kwenda kuaccommodate watoto kwa kwenda juu kuliko kuendelea na hivyo vilivyo vijengo hivyo vimejengwa mwaka 52, leo hii ni miaka sijui.
Katika kuhakikisha wanafunzi wanafanya mitihani yao katika mazingira salama, wakuu wa shule za sekondari hizo wameeleza walivyojipanga.
Lakini kuhusu tahadhari ya ugonjwa wa COVID-19, kwa upande wa uongozi tumepeleka taarifa kwa wazazi kwamba watoto wao wameripoti siku ya Jumamosi mpaka saa 11 jioni. Pale sasa watoto wapangia namna ya kulala na kuishi, lakini pia tutawasajili, tutatoa elimu kwao namna ya kujikinga, namna ya kuishi, kukeep social distance ya mita 1 na namna nyingine ya kuinteract na walimu.
Katika pengine kupokea na kujali afya za wanafunzi, tumeona tuanze kuandaa maji tiririka, nafikiri tumeshaanza kuandaa. Cha pili, tumejadili na walimu tubandike mabango, tayari tumeshatafuta na kuyapata na vipeperushi yanayotoa elimu kwa wanafunzi.
Katika ziara yake, Gerald Mweli amebaini kuwepo kwa upungufu mkubwa wa walimu katika shule za msingi, hususan walimu wa sayansi. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa huo Blasius Byakanwa ameshauri kujengwa kwa miundombinu ya uhakika Na yenye tija katika shule za bweni, na naibu katibu mkuu amechukua kama changamoto.
Kwa hiyo niseme tu tumechukua ushauri huo na tutaufanyia kazi na tutakuwa tunarudisha, tutajitahidi kurudisha feedback mara kwa mara, kwa sababu unaona mara nyingine tunapofanya kosa sisi ofisi ya Rais TAMISEMI labda kuto kurudisha feedback kwa wakati kwenye mikoa.
Pia wamewapongeza walimu wa shule za msingi ambao wanashirikiana na wazazi katika kuwasaidia watoto kujua kusoma na kuandika kwa kutumia mbinu mbalimbali.
Niwapongeze kwa utekelezaji wa mradi. Nimeona darasa linaloongea, kwa sababu moja ya initiative ya mradi wa Tusome Pamoja ambao tunashirikiana na wenzetu wa USAID ni kuhakikisha madarasa yetu yanakuwa na vile nyenzo za ufundishaji na kuta zake zote ziwe zimechorwa na watoto waweze kujifunza hata kwenye madarasa yale ya awali. Lakini pia nimetaarifiwa kwamba vitabu vya hadithi vimesambazwa kwa ajili ya watoto wa madarasa ya mwanzo pamoja na mafunzo ya walimu. Hili ni jambo kubwa sana mmelifanya, niwapongeze sana. Lakini kama mnavyofahamu, moja ya kazi ya viongozi ni pamoja na kutatua changamoto.
Awali, kabla ya kuhitimisha ziara yake, naibu katibu mkuu ameupongeza uongozi wa mkoa wa Mtwara kwa namna walivyojipanga kuwapokea wanafunzi wa kidato cha sita kabla ya mitihani yao.